Wale wakasema hapa hapana, wakatoroka wakaenda. Kauli sasa, si mungenisaidia?
Askari wakatoroka.
Wakatoroka na wao wakatoroka. Kasa nikaenda nikajifanya ati
Nilimpigia chifu anisaidie, mume wangu amejifungia ndani na watoto na anataka kuwanyonga. Chifu aliniambia si kazi yangu, tafuta askari. Nikakimbia kwenye kituo cha polisi, nikawaita askari waje kunisaidia. Askari walipokuja wakamsihi afungue, akawaambia kwamba atatoka na mtu mmoja. Askari waliogopa wakatoroka bila kunisaidia. Mume wangu aliwasha moto na akachomekea ndani na wanangu wawili. Ni maneno mazito ambayo hawezi akasahau kamwe, jinsi ambavyo bwanake aliteketea na wanawe wawili akitafuta msaada kutoka kwa kituo cha polisi na kwa chifu, lakini asiupate. Wacha tusikize jinsi ambavyo marehemu aliwasha moto na kujichoma na wanawe wawili, basi na usaidizi kutoka kwa serikali.
alikuwa mgonjwa kutoka nyuma, tukampeleka hospitali, kama akili ilikuwa imeruka kidogo, akaenda akapewa dawa na akadungwa, akarudi hiyo usiku nyumbani.
Yes. Okay. Okay.
Juu alikuwa amekosa usingizi wiki mzima, daktari akasema akidungwa ataweza lala.
Yes.
Sasa tukuja akalala karibu siku mbili, ikafika akakataa kumeza hiyo madawa tena mwalimu.
Inamharibu akili ama mwili anasikia vibaya?
Nasikia vibaya hiyo dawa sasa nikawa na amuingilii vizuri, alikuwa ameanza kusifu akisema ni kama ni anakunywa hiyo dawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akalala siku moja bila kumeza, akaamuka vizuri asubuhi, akaniambia akaenda kupalilia nyasi mahali ilikuwa.
Mhm. Mhm.
Tukarudi akaoga mchana, akaniambia tukaenda kununua dekoda ya redio.
Mhm. Mhm.
Tukarudi akakuja akaiweka, akaendelea kuangalia.
Mhm.
Mimi nikamwambia ngoja nipumzike kidogo nilale kidogo.
Yes.
Akakuja akaniamsha tuende kulisha ng'ombe, tukailisha, tukarudi, mvua ikanyesha, kisha tukaenda kununua mahindi tukasia.
Mhm. Yes.
Kuna pesa alikuwa ametumiwa, kwa amesema anataka kupiga plasta nyumba yake, ati akuje kununua simiti apige hiyo kesho sasa ya kuamkia jana.
Nyumba. Okay. Mhm. Mm.
Akaenda yeye kuchukua pesa kutoka kwa M-Pesa, mimi nikabaki nikisiaga.
Mhm.
Kurudi tukakuja kwa nyumba, akaweka TV, akaanza kuona, tukapika, tukakula, tukalala.
Yes. Mhm.
Kufika saa 6 ya usiku akaamuka, akaanza kusema vitu inamtembelea, kuna watu wanamsumbua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuamka hivi, kumbe alikuwa amekuja na panga, kanifunua, kanishika shingo, kameinua panga kwenda nyuma kwa kunigonga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kamuuliza kwa nimefanya nini, kuna mguu nimeumia.
Mhm.
Hiyo ndio akatarget, akajua huwezi kanyaga vizuri chini, akatarget yenye iko vizuri ndio nisikanyaga.
Mhm. Mhm.
Akasupaa kidogo, ndio nikainua miguu yote nikampiga kifua, nikamsukuma akaanguka na ile panga.
Mhm. Mhm.
Nikatoka nje, kanikimbisha, akaniambia paki yako wewe ndio nilikuwa nataka nitangulishe kwanza, ndio wengine turudi toke nyuma, na ni lazima niende na watu watatu ama wawili, na ni kifo yangu ni leo.
Mhm. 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 Mhm.
Akafunga kutoka ndani na mavifuli, mwingine akaweka maua akafunga.
Mhm.
Sasa ikafika wakati hiyo bado usiku, ilikuwa karibu saa 9 hivi, nikapigia chifu ndege simu, nikamwambia vile amekuwa, tafutie usaidizi vile nitatoa watoto kwa nyumba.
Hiyo ni mchana, ni usiku. Mhm. Mhm. Yes.
Chifu akanituma kwa police station, akaniambia enda huko ndio watakusaidia, hiyo sio kazi yangu, ni kazi yao.
Mhm.
Nikachukua pikipiki na kazi yangu mwingine, tukaenda mpaka Keroka, tukapata maaskari watatu tukawaleta.
Mhm. Mhm.
Kufika hapa kwa geti, askari mmoja niuliza kwa nini anapasua kwa nyumba.
Mhm.
Kamwambia huwezi niulize, nijue juu tuko na nyinyi, ni twende tu muokoe watoto wangu pekee kutoka kwa nyumba, juu walikuwa watoto watatu na baba yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kufika akasema, ukamuita China, nikamwambia China ni asomanga.
Mhm.
Kumuita toka kuja nje tuongee, nyinyi ni kama mnataka kuniua na risasi.
Mhm.
Akafunga sitoki, lakini lazima nikufe na mtu.
Mhm.
Wale wakasema hapa hapana, wakatoroka wakaenda.
Mhm. Mhm.
Kauli sasa, si mungenisaidia?
Mhm. Askari wakatoroka.
Wakatoroka na wao wakatoroka.
Mhm.
Kasa nikaenda nikajifanya ati kumefika asubuhi, chuana simu alikuwa amenirusha, nikamuita nikamwambia, nikaita ule mtoto,
Mhm.
mwambie wakati imefika ya kwenda shule. Kumbe alisikia, akakimbia akachukua kutoka kwa kitanda na panga, nataka nikukate kate, mama yenu umewekea ni weke, Sharon kiana. Nikamwambia kwa nini unataka kumwambia? Tadi usiniue. Kawaamsha wote. Usitue, hatujafanya chochote, hatatupea sijui nini. Hapa ndio mtarara wachunge. Kasikia ameendelea kukata kata viti. Kaleta matrisi akaweka pamoja na hizo makosho. Nimefunja funja kila kitu kwa nyumba. Mpaka mativi amepasua. Kaleta manguo zake akawekelea juu. Kaweka moto. Moto sasa ikaanza kupiga nduru.
Hiyo sasa ni saa ngapi?
Kwa imeenda karibu saa 10 hivi sasa
Saa asubuhi. Okay.
Kaanza kupiga nduru. Hao majirani walikuwa watatu. Anti alikuwa. Kaita watu. Usaidizi hakuna, nikatuma kazini yangu enda ulete shoka ama chuma tuone vile tutaharibu. Juu mwanzo nilikuwa nimeambia maaskari wapasue hata mlango waifanye vile chochote, lakini watoe watoto. Wao wametoroka wameenda.
Sasa ile askari walikuwa
Kajaribu kuvunja, wakamuogopa juu anagonga gonga na panga kutoka ndani. Nikachukua hiyo chuma. Kajaribu kugonga mlango juu nilijitolea hata mimi basi sasa bora nichukue nini watoto. Kajaribu kubomoa ikanishinda. Watoto wako kuita na hiyo moshi imeenda kwa nyumba. Nikakuja dirisha hapa juu. Nikatumia ile chuma nikapiga hiyo vioo, nikapiga mpaka nikavunja. Dirisha ikafunguka. Nikapata kale kwa dirisha.
Alikuwa kwa dirisha yeye.
Anaita juu hiyo moshi. Na wale wengine wananiitia mami, tusaidie, umetuacha, tusaidie. Nikashika ule manguo, nikafuta manguo. Juu nani akanisaidia tukamleta nje. Kwenda kutafuta wale ni kama wameanguka, sitawapata, moshi imeingia. Yeye ndiye anapitia kwa sasa ametoa kichwa nje mahali nimepomoa. Ati nipe sasa kifungu, kifungue. Pamoja sina kifungu na wewe ndio ulikuwa na kifungu. Hivyo ndio walikufa hivyo sasa.
Sasa wale watoto wengine ni kama moshi uliwazidi, eh?
Moshi hiyo ya kuchoma hizo matresi.
Sasa waliungua kiasi kipi?
Asi ati hawakuungua vile, ni kama ni ile moshi. Ile moshi kwanza huyu mkubwa ni kama ile kufuruta ile moshi mpaka tumbo ikaja.
Okay. So walikufa.
Walikufa.
Pole sana.
Asante.
Ya siku za nyuma amekuwa na hii shida ama imekuwa for how long?
Alikuwa amesema ameacha pombe.
Yes.
Ile kulazimisha kuacha pombe.
Yes.
Sasa ndiye akaanza kuongea ongea. Anaongea saa zingine mnaongea vizuri, saa zingine unaona ameenda nje kabisa yenye mlikuwa mnaongea. Hivyo ndiye alianza.
Alikuwa anakunywa sana pombe?
Mwisho nyuma alikuwa anakunywa pombe. Lazima akunywe ndiye akuje kulala. Lakini ikafika mahali akasema nimeacha hiyo pombe.
Na hii sasa shida ya kurukwa na akili, tuseme sasa ni kama kurukwa na akili ilianza lini?
Nilikwambia hii ni wiki ya pili.
Ni wiki ya pili. So si kitu ya kitambo.
Si kitu ya kitambo.
Okay. Na madawa alikuwa amepewa ni ya?
Alidungwa shindano juu alikuwa halali usiku na mchana.
Yes.
Hiyo wiki mzima. Akasema ni hiyo pombe kutorara pia itamsumbua. Na ile kulazimisha sijui waliita sijui ni stroke kitu kama hiyo hata sielewi. Hiyo ndio ilifanya wamdunge akuje kulala na apewe tembe yenye anameza asubuhi na jioni.
Okay.
Ili akuwe na usingizi, lakini ilifika akakataa sasa.
Okay. Okay. Okay, pole sana. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo. Sijui kama umepata sauti ya mama, ni kama lia sana jana mpaka sauti imepotea, lakini habari ndio hiyo. Na ya kusikitisha ni kwamba wakati ambapo alikuwa ametoka msaada kutoka kwa chief na askari pia hakuweza kupata msaada ule ambao ulikuwa unatakikana ili apate kuokoa familia yake. But good luck, aliweza kuokoa kijana mmoja, ni kijana au msichana? Msichana mmoja ambaye yuko hapa na tunashukuru kwa hilo. Ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea maeneo ya Kisii, na wakati ambapo mtu anasema kwamba anataka kufanya kitu, unakuta mwishowe kwamba ashakifanya. So mambo hayo ni mambo ambayo ni vitendo ambavyo tunasema kama sisi Mwamogusii TV tunaweza kuvilahani na pia kusihi mashirika yale ama wachungaji na waumini waweze kuombea watu wetu wa Kisii, maana kuna mambo ambayo yanaendelea na tunasema kwamba ambayo si sawa. Kwa sasa I think hakuna chochote ambacho kinaendelea, ni mwili umeweza kupeleka mochari.
Ilipelekwa yote jana tatu.
Okay. Watoto wameungua walikuwa miaka mingapi?
Mmoja ni 16.
16 years.
Na mdogo ni miaka 5.
Miaka 5. Okay. Lakini hamjai kuwa na mambo kama kugombana, kupigana?
Hapana.
Imehappen hivi for the last 2 weeks.
Hivyo.
Okay. Basi sisi kama Mwamogusii TV tunasema pole sana na wacha Mungu aweze kuwafariji. Yeah.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.